Wakati baba anaongea huwa anasema there are things you should not do. Hata kama ni za familia, kwenda kupalilia makaburi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa familia na ukoo wanapalilianga na wewe uko pale. Unajua tunapalilia kaburi la nyanya. Wewe. Ndio hiyo misingi sasa. Kujenga juu ya mwingine. Lazima tuivunje kwa jina la Yesu. If we are to go far, if we are to excel in life, we must break those foundations. We must destroy them in the name of Jesus. Na tuanze kujenga juu ya msingi imara ambao ni Yesu Kristo. Tutafaulu maishani, tutafanikiwa maishani katika jina la Yesu. Nataka niangalie vitu, tuangalie watu ambao pia walijenga misingi fulani. Tuko na baba wetu wa Ibrahimu ambao anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ni mtu mmoja ambao ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa Ibrahimu, majeshi majeshi. Sasa unajua kuna familia ambazo huwa unakuta kuanzia baba wa baba mpaka wajukuu, vitukuu wana tabia zinazofanana na sio tabia njema. Kwa mfano, unakuta watu wote wana roho ya wizi. Ni wezi tu. Yaani hata ukifanya nini, yani hata kama yule mtu amepretend kuwa mzuri, lazima atanyemelea kitu ya mtu. Roho ya wizi tu. Unapata wengine hawazai, wengine hata kuoa hawaoi. Mimi na uongo tu. Yaani lazima adanganye. Uongo sana. Na ukifuatilia utafikiria ni huyu mtoto ako na shida, utapata babu yake alikuwa muongo kuliko vyote. He was a liar yani. Alikuwa anadanganya mchana, usiku anadanganya. Kwa hivyo wale wanakuja sasa, lineage ile ina uongo tu. Wengine wana roho ya kudhulumiwa. Na ndio unaona kuna watu hata akifanya kazi sana aje mpaka adhulumiwe. Mpaka unasikia yani mimi ndio naoneangu yani. Kwa hii kampuni yani naone hata ukijificha katikati ya watu wengine watapata mema, wewe utadhulumiwa. Kwa nini? Misingi kule iliyowekwa na mashetani wakalishwa kafara ni kwamba adhulumiwe, asione mema. Na wewe unaitafuta mema, haiwezi mpaka ile misingi iporomoke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sasa kwenye familia ya Ibrahimu na yale mambo ambayo walikuwa wanayapitia na zile roho ambazo zilikuwa zina watawala, utapata ziko hapo hapo. Kuna roho ya uongo. Roho ya uongo. Na uanga, ukiangalia Ibrahimu utanielewa. Kuanzia Ibrahimu mpaka akina Yakobo wote walikuwa na roho ya uongo. Ibrahimu alidanganya kwamba Sarai ni dada yake, naenda Misri. Ameona anakimbilia kule kwa sababu kulikuwa na njaa. Lakini kwa sababu Sara alikuwa mrembo wa uso, huyu nisipodanganya atachukuliwa. So akadanganya akasema huyu ni dada yangu. Roho ya uongo. Alipodanganya mwanae Isaka akaja, amezaliwa akawa na mke pia. Naona anadanganya kuhusu Isaka, naye amekuja. Na Yesu asifiwe. Naye akadanganya ni dada yake. Ile uongo wa baba yake umeanza kuendelea. Ni misingi ile ambayo iliwekwa pale kwamba wewe danganya kidogo, kunywa kidogo, hakuna shida.
Unajipanguza. What you are doing, unaweka sumu kwenye familia ambayo inakuja. Unaweka misingi potofu ambao wanaokuja itawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yako inatokana na misingi mbaya. Kutofanikiwa kwako, kutokaa vizuri kwako, kutotajirika kwako. Why you in State House? Misingi. Hata kule walikuwa wanasema maisha yetu ni hii. Mashetani wamelishwa kafara pale. Kusiwepo atatoka hapa, wasiende mbali, wakae hapa. Sisi wote ni wakulima. Wanalima nini? Misingi. Rebeka mume wake Isaka anamesema ni mdadake, lakini kumbe alikuwa ni mke wake. Hii roho ilipofika katika kizazi cha tatu sasa, ambao Yakobo yuko, utamuona Yakobo naye anadanganya baba yake Isaka ya kwamba Esau yeye ni ile uongo ile ile inavaa mabawa sasa. Sababu uongo unavaa mabawa, vaa mabawa ya unajua zinajua kwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya rohoni ni so real. Unaweza ona umekaa vizuri, utajiri unahamishwa kutoka kwa nyumba hii unaenda kwa nyumba C, lakini ni kwa sababu wamekaa vizuri na Bwana, ule utajiri ukavaa mabawa ukahamia pale, wale wakarudi kwenye umaskini. Kwa nini? Utajiri ambao sio halali. Waliiba wale. Alikuwa ameajiriwa na serikali akawa mwizi, akadanganya mbali, akadanganya watu wote wana corona. Haleluya. Kapandisha numbers, akaongezewa pesa. Kwake yeye anaona anafanikiwa, si ni kweli? Ila misingi iko mbaya. Subiri kizazi kijao chake, ile ile itawala. Kwa nini? Msingi. Bwana Yesu asifiwe. So hawa wamedanganya mpaka Yakobo, that generation, anasema baba, nimekuletea, nimekuandalia mawindo chakula kama vile ulivyosema. Sema mimi yani nimekuandalia chakula unachokipenda, amka unibariki. Huyu ni Yakobo the liar. Mzee akamuuliza, haya, kwani umepata mawindo haraka namna gani? Akamwambia kwa sababu Mungu wako he provided. Uongo unapakwa mafuta. Hawezi akahepa mzee. He laid the foundation of lies. Aliweka misingi ya